Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Inaelezwa kwamba China iko tayari kuzipa Urusi na Ukraine masharti muhimu ya mazungumzo. Naibu balozi wa China katika Umoja wa Mataifa amesema. Geng Shuangwang aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba China inatetea kuitishwa kwa wakati kwa mkutano wa kimataifa unaotambuliwa na Urusi na Ukraine kwa ushiriki sawa wa pande zote kujadili chaguzi zote za amani kwa misingi ya haki. Anasema tuko tayari kuzipa Urusi na Ukraine masharti muhimu ya mazungumzo na mazungumzo. Kulingana na Geng, usambazaji zaidi wa silaha kwenye uwanja wa vita huongeza tu hatari ya kuzidisha hali ya mzozo na kwa vyovyote vile haichochezi kushuka kwa kasi. Ni afadhali kumaliza vita kwa mazungumzo badala ya kuendelea na mzozo. China kwa mara nyingine inatoa wito kwa pande zote husika kuongeza juhudi za kidiplomasia za kusitisha mapigano na kukomesha uhasama ili kuendeleza suluhu la mapema la kisiasa. Mwanadiplomasia wa China alibainisha kuwa mgogoro wa Ukraine una sababu tata za kihistoria na kiutendaji. Anasema kwa kweli ni katika hatua za kuzuka kwa migogoro mikubwa ya kiusalama barani Ulaya, hatujasambaza silaha za kuua au vifaa kwa pande zote za mzozo, wala hatujafanya au hatutafanya chochote kunufaika na mzozo huo. Msimamo juu ya suala la Ukraine siku zote umekuwa thabiti na wazi. China imekuwa ikisisitiza kuunga mkono amani na kukuza mazungumzo ya amani. Vile vile, hakutakuwa na uzalishaji wa nishati ya makaa ya mawe katika kuhitimisha mzozo nchini Ukraine. Mkurugenzi wa kituo cha Kiukraini cha masomo ya nishati Alexandra Kharchenko anasema. Alisema kwenye mahojiano na kituo cha habari cha Ekonomicheskaya Pravda kwamba hali ya uzalishaji wa nishati ya umeme ni mbaya. Tayari imedhihirika kuwa hakutakuwa na uzalishaji wa umeme wa makaa ya mawe nchini Ukraine katika kuhitimisha mzozo. Upotevu wa mitambo ya nguvu ya mafuta ina maana ya kukatwa kwa watumiaji nchini kote wakati wa baridi na Julai Agosti, angalau mtaalamu alibainisha. Vikwazo bila shaka vitakuwa katika misimu mingine, lakini haiwezekani kupima kiwango kwa usahihi zaidi au kidogo hadi sasa kutokana na sababu za maksudi. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema kwamba kinachojulikana kama mfumo wa Uswizi juu ya utatuzi wa mzozo wa Ukraine hauendani na mpango uliopendekezwa wa China juu ya swala hilo hilo. Anasema mpango wa amani wa China wenye pointi 12 na fomula ya Uswizi haziendani. Lavrov alidokeza kuwa Uswizi ilikuwa ikifuata tu maagizo kutoka kwa Marekani na washirika wake. Lavrov alieleza kuwa fomula ya Uswizi inalenga kuvuta nchi nyingi iwezekanavyo ili kuunga mkono uamuzi wa mwisho dhidi ya Urusi wa haki au mchafu, wakati mpango wa China unahusu kushughulikia matatizo ya kimfumo ya kiusalama na pia kung'oa sababu za asili za mzozo huo. Anasema ni baada tu ya sababu za msingi kutatuliwa kulingana na mpango wa amani wa Uchina ndipo itakapowezekana kuanza kuzingatia kwa dhati makubaliano ambayo yanazingatia maslahi ya kisheria ya pande zote mbili zinazohusika. Hili ni jambo ambalo tulipendekeza mnamo Disemba 2021 na ilikuwa juu ya kukubaliana juu ya kutogawanyika kwa hatua za usalama na jinsi itakavyotafsiriwa katika hatua za vitendo. Mipango yetu imetangazwa kwa uwazi tangu 2007 wakati Rais wa Urusi Vladimir Putin alipohutubia mkutano wa usalama wa Munich na kuonya nchi za Magharibi dhidi ya jaribu la kupata manufaa zaidi ya kijiografia kwa kutumia mbinu ya wazi dhidi ya Urusi. Kulingana na Lavrov, Magharibi yaliapa kwa kiwango cha juu kabisa kwamba hakuna nchi au shirika lolote katika eneo lingedai kutawala, lakini kwa kweli NATO ilikuwa inajihusisha na utawala huu. Vile vile, wakati umefika kwa Ukraine na wafadhili wao wa Magharibi kuja kwenye meza mazungumzo na Urusi. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko anasema, nadhani ni wakati muafaka kwa Ukraine na Magharibi kuja kwenye meza mazungumzo na kufanya makubaliano ya mwisho. Ni wakati mzuri kwa Ukraine na wafadhili wa Ukraine kufanya uamuzi. Uamuzi unahitaji kufanywa. Ninamuelewa rais wa Urusi anachofanya ni kama jiwe la kugusa. Ukitaka mazungumzo unakaribishwa. Tuko wazi kufanya makubaliano, Lukashenko aliongeza, akitoa maoni yake juu ya uwezekano wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine alipokuwa akizungumza na shirika la habari la Belta. Vile vile, mchambuzi wa zamani wa Pentagon Luteni Kanali Karen anasema msaada wa Magharibi kwa Ukraine umegawanya safu za washirika wa NATO. Anasema misaada ya Magharibi imesababisha mgawanyiko wa NATO ambao umeongeza hatari ya kuongezeka na kunyamazisha akili ya kawaida na sauti za zamani. Alisema wakati wa hotuba kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kuhusu usambazaji wa silaha za Magharibi kwa mamlaka huko Kiev. Mkutano huo uliitishwa na Urusi. Mchambuzi huyo wa zamani wa Pentagon alibainisha kuwa nchi nyingi haziamini katika haja ya kuendeleza uhasama nchini Ukraine. Kulingana naye, Marekani na NATO Wanaangalia Ukraine inavyovuja damu na kusema msiendelee kupigana zaidi, kufa kwa ujasiri zaidi. Hakuna mtu nchini Ukraine na sehemu kubwa ya duniani anaamini kwamba huu ni ushauri mzuri, alisema. Mbali na maneno hayo, wanadiplomasia mbalimbali wanasema China haipeleki silaha kwa upande wowote katika mzozo wa Ukraine. Msemaji wa ubalozi wa China mjini Washington, Liu Pengyu, anasema alipoulizwa na ripota kutoa maoni yake kuhusu matamshi ya maafisa wakuu wa Marekani wanaodai kuwa China imekuwa ikipeleka silaha kwa chama fulani kwenye mzozo huo, Liu alisema China si mzalishaji wa silaha au chama kinachohusika katika mgogoro wa Ukraine. Tunatekeleza jukumu la kujenga katika kuchangia suluhu la kisiasa. China haitoi silaha kwa upande wowote katika mzozo, mwanadiplomasia huyo alihitimisha. Hapo awali shirika la habari la Reuters lilinukuu maafisa wa ngazi za juu wa Marekani wakisema katika mkutano na waandishi wa habari, wakinukuu taarifa zilizotokana na taarifa za kijasusi zilizofichuliwa kuwa China inasaidia operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine katika ujenzi wake mkubwa zaidi wa kijeshi tangu enzi ya Usovieti. Kulingana na wao, Beijing imekuwa ikidaiwa kutoa teknolojia ya ndege zisizo na rubani na makombora, picha za satellite na zana za mashine kwa Moscow. Vile vile, kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi wako tayari kuzima jaribio lolote la wanajeshi wa Ukraine kuvuka kuingia Urusi. Afisa wa Urusi anasema kitengo cha droni chini ya amri yake kina jukumu la kulinda mpaka wa serikali ya Urusi. Vikosi vya ndege zisizo na rubani hufanya uchunguzi wa vikosi vya adui wanaporekebisha vitendo vya kikundi cha vita cha Urusi ambacho kinalinda mpaka wa serikali na ufyatuaji wa risasi. Kulingana na yeye, muundo wa shughuli za mapigano na upelelezi umebadilika sana. Anasema tumekuwa tukitumia zaidi vifaa vya upelelezi, drone, copters, vifaa vya uchunguzi wa macho na ndege za anga zisizo na rubani, afisa huyo alibainisha. Vile vile tukisalia kwenye uwanja wa kivita, wanajeshi wa Urusi walitekeleza mashambulizi 48 ya usahihi katika maeneo ya nishati na kijeshi ya Ukraine, maeneo ya jeshi na mamluki katika wiki iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Ijumaa. Malengo yote yaliyopangwa yaliharibiwa, alisisitiza. Hayo yakiendelea, waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov anasema tena kwamba makubaliano yaliyotupiliwa mbali ya Istanbul yanaweza kutoa msingi kwa mazungumzo yoyote yajayo na Ukraine, lakini makubaliano hayo yamepitwa na wakati. Kauli hiyo aliitoa kufuatia mkutano wa baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa CIS mjini Minsk, na alikuwa akitoa maoni yake kuhusu wazo la rais wa Belarus Alexander Lukashenko, ambaye alisema mazungumzo yoyote kati ya Urusi na Ukraine yanapaswa kuzingatia rasimu ya makubaliano ambayo nchi hizo zilijadili mjini Istanbul. Vile vile anasema tena kufanya mkutano kuhusu Ukraine nchini Uswizi ni barabara ya kwenda popote, kwa vile Moscow haioni kwamba Magharibi iko tayari kwa dhati kushiriki katika mazungumzo ya haki. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.